Hi guys, I hope mmeshinda fiti, mi niko poa. Episode ya Neema ya kesho tutapata Mark ako pale hosi, nikaa ni msee anamourn or something, but ni kulia analia. Then anaanza kukumbuka ile incident Rachel alikuwa amekuja kuongea na yeye. Mark akaanza kumuuliza mbona alihide about Amani all that time. Rachel akamwambia alikuwa anafanya hivyo kuprotect mtoto wake, especially juu ya babake na Mark anaelewa vile babake hukua. Then Neema all of a sudden anatokelezea, pia yeye anaonekana alikuwa analia. So anakuja anapata Mark anamuuliza, "Guy Mark, kwa nini kulia unalia, ni nini shida?" Mark anamwambia, "Acha nikwambie Neema, unaona Rachel, yeye ndiye alikuwa my first love na yeye ndiye aliamua kutake a bullet for me. Huyo mtu naweza mfanyia nini? It's not that nasema hivi na ubaya ama anything, ni vile tu nashindwa mimi mwenyewe naweza sema, naweza ongea niseme nini." He, Neema na Jojo na yeye ni kutoka anatoka huko kwa room kwenye walikuwa na mamake. So anaanza kusikiza hiyo conversation ya Neema na Mark. And then kukakaa tunasikia Mark amenini, tunasikia Mark amelegea legea akaambia Neema ni sawa basi, we'll see how things unfold. Neema anaambia Mark kila kitu itakuja kukua sawa. So Jojo that time akajua ni kumalizia anamalizia conversation, akaondoka akakuja akajoin kina Jaden na Amani. So na wao Neema na Mark ndio hao wamerudi. Wakiwa tu hapo Doki ndio huyu amewaambia wasijali, surgery imeenda vizuri. So Amani anaanza kuuliza huyo daktari, so everything itakuwa sawa like kabisa kabisa? Daktari anamwambia everything itakuwa sawa, so far so good, at least tunaona kuna improvement, and then from there atapelekwa kwa main ward, so wasikuwe na wasiwasi yoyote. Wanatoka hapo wanaambiwa mtaambiwa wakati mtaenda kumuona nyinyi wenyewe, wanasema sawa. Then daktari anaondoka, Hari na yeye ndio anaingia, anakuja na mbio zake. At first anakuja kuapologize kwa Mark. Mark anamwambia usijali, fate iko na kila kitu na huwezi ielewa. Anaongezea anasema everything happens for a reason. Then Jojo anaanza kuuliza na sasa how safe are we, labda wanakuja mtu mmoja mmoja. Hari anasema msijali, sahi hakuna kitu anaweza fanya juu already ako ndani na akiweza jaribu such a thing tena atachajiwa na kosa ingine ya murder ya another person, so at this time ataogopa and all that. Sharon na yeye ndio huyu, chai ndio inamfikia sahi ya ati Rachel amerudi. So Val ni kumwelezea anamwelezea story vile kulienda. He, Sharon akiwa hapo after kusikiza hiyo story, mnajua chenye alisema? He, Aki, I just hope Mark wangu hakukufa. Val anamwambia tulia mam, si nimesha kuelezea kila kitu na sasa huyo husband snatcher hatakuwa na amani. Husband snatcher naongelelea Neema. Huyo sahii atakipatapata. Hiyo ndio dawa yake. Sahii anadhaningi yeye ndio ako lucky kila wakati kukuwa na wanaume. Sahii Rachel amerudi, kutakuwa na complain na nakwambia itabidi arudi kwa huyo bwana yake huyo mwenye muuaji. Val ako hapo anajaribu tu kuangalia mamake vile anaongea tu vitu za ujinga, anamnyamazia tu. Rachel ashapelekwa kwa ward, ndio huyo daktari anamuita Madam Rachel, Madam Rachel, Madam Rachel. Rachel hafanyi shit. Sasa watu wanaanza kuogopa, wanaambiwa msijali, huyu ako stable na ako sawa. Kukaa ndio huyo anafungua macho and then anaanza kusema Mark, Mark, Joseph, Joseph. Sasa si Mark na Joseph si wako hapo wao wote wawili. Wanaanza kusema yaya, tuko hapa, tuko hapa, tuambie we are very, mi niko sawa. Mark ndio alijibu akasema mi am very okay, so usijali. Then tunatoka hapo tunapata Amani anaanza kuongea na babake, of course kuhusu mamake. And then daktari anaanza kusema lazima kukuwe na msee mmoja mwenye atabaki huko hosi kuchunga Rachel, especially night shift. Amani anaanza kusema, wanainua mikono wote wawili yeye na Mark. Then Neema anawaambia no guys, anahitaji mwanamke ndio aweze kumsaidia kitu kama toileting and all that. So Neema is the only option.
Neema itabidi abaki hosi. But she's willing to do that. Then tunapata Jojo wako na Babu J. Babu J anasema mbona napiga simu za kila mtu haziingii, watu wako wapi? Jojo so akamwelezea story vile wase wako huko hosi. He, Babu J anashtuka, anashangaa sana, anashindwa hii ni mambo gani guy. Tunatoka hapo tunaona sasa nani Rachel ni kaa ako sawa sasa, anaelewa kila mtu. Then hii time alikuwa anaturn kuangalia Neema akimwambia guy, it's you, ni wewe. Neema akamwambia yeah, ni mimi. And I really, really wish you a quick recovery. You're such a strong woman. Rachel anamwambia thank you. I never expected you to be here at this time. Neema akamwambia it's the only thing that I could have done. I mean, this is the only way that I could have helped you out. Rachel anamwambia asante sana. Tunapata Amani wanaongea na Mark pale nje. Of course ni kuongelea kuhusu hiyo situation ya Neema na Rachel. So Amani ako zile za mbona Rachel anaachwa na nani na Neema. So Amani anaanza kuambia babake, dad, unaweza sema your heart belongs to someone else, but let me tell you, mom ndio alikaa na wewe miaka mingi sana, so anakuelewa vizuri. So at this point kwanza kusema ati Neema ndiye atabaki na yeye, how is it even making sense? Mark akamwambia listen and listen to me Joseph, Neema hiyo ndio roho yake na hakuna vile tunaweza mbadilisha. So at this point ni ukubali tu, she's the only female right now mwenye anaweza saidia, so usifeel vibaya. Then tunapata Neema sasa ametoka nje kuaga good night, akasema wako sawa, wao wanahitaji sasa kulala. So Neema anaanza kuongea na Joseph hapo kwa sababu alisikia Joseph akiuliza babake, mbona huyu anabaki na mama yangu? So mama inabidi amwambie nini, amwambie however much Joseph unaongelea mamako, pia mimi nikutaka nimetaka kubaki na yeye out of my good heart. Nyinyi mwende nyumbani mlale mfreshen up, takuja the next day. Sawa. Tunatoka hapo tunaona sasa Mark ashafika kwa nyumba, ni kufreshen up kila mtu, hata hawakuoga juu Amani si hivi tu ndivyo alikuwa. So anaingia kwa bed, Jojo anasikia wameingia, so pia yeye anaenda kuongelesha Amani. Anaenda anampata ako hapo kwa bed, anaanza kumuuliza aha, uko aje, how is she? Na Amani anamwambia she's doing fine right now, espasi sawa. Then tunapata sasa wanaanza kuongelea hizo story za relationship za wazazi, yani wakianza kuulizana aha, now what happens from now henceforth. So Jojo anaanza kumwambia mimi hakuna kitu yenye naona ka itabadilika, wewe unaona kama kuna kitu itabadilika? Amani anamwambia mimi I believe kwa love, ikiwa on a distance sio poa, ikiwa karibu ni kama ndio poa, so we never know. Na yeye nani Mark na yeye ako pale kwa mlango, ni kusikiza anasikiza vile wanafanya nini, ni kusikiza anasikiza vile wanaongea. Then Jojo anaanza kuulizwa na Amani, nini ili happeningi kwa wazazi wako ndio wakapata. Jojo akamwambia yeye hajui, but what she knows ni eti babake biashara zilianza kwenda chini, akaanza kukasirika, akaanza kukunywa, kukuja usiku late and all that. Amani anamwambia wewe uko afadhali, at least for you walikuwa wamekaa kaa miaka mingi, for me hata siwezi kuelezea nimegrow aje. Jojo anamwambia let's just hope and see all our families will get back together, things will unfold themselves. Tunapata Neema ako pale ni usiku, Rachel ako hapo anaanza kulia kuonyeshana ako in pain. At first Neema ako pale ni kuwaza anawaza, anaanza kukumbuka hii siku yenye Mark alimuengage, but at the same time anakumbuka ile statement Mark alimshow that Rachel ndiye alikuwa the love of his life wa kwanza. So ako pale anaanza kuangalia ile pete yake ya engagement after amepata hiyo flashback ya engagement yake. Ana feel ni kama anataka kuitoa and all that, but hakuitoa. Akiwa tu hapo tunaona tunasikia nani Rachel ameitana Neema na yeye ako hapo because she's a good caregiver, like she's so keen kumsikiza chenye anataka. So anamwambia relax, relax, all will be well. Unatakaje nikunywe, unaumia nikuitie nurse?
Maji, maji. So ndio hiyo maji ameletewa, anakunywa haraka haraka. Then Neema anamwambia pole pole, hakuna haraka, just take it easy. Ndio hiyo ni kukunywa sasa, ana sip sip yani. Then tunatoka hapo, tunaona Mark na yeye ako huku amechukua a glass. Sielewi kama ni pombe anakunywa ama ni nini, but inakaa ni pombe ndio atoe stress. Tunasikia akisema sasa hii ni test ya aina gani? I just don't know what to do. Eh? Then sasa imesha kucha, ni the next day. Neema ni yeye of course ana handle Rachel. It's in the morning, hao wengine hata hawajafika. Ni kuhave anamhavisha breakfast. At first anasema ameshiba. Neema anambembeleza, anamwambia please, this last one, it's the last one I promise, like the last bite. Rachel finally anakubali. Na Amani all this time ni kuchungulia na achungulia vile wanafanya. Then kukakaa ndio sasa wanaamua kuingia. Rachel ana sip juice. Na by that time ndio pia kina nani? Ndio pia kina Amani waliingia. Wanaanza kuongea na wao, wanaanza kuwauliza walilalaje. Rachel na yeye at the same time anaanza kuambia Neema aki asanti, I couldn't have done this without you, you're such a lifesaver, sijui nini, yani anaongea tu maneno mingi na yeye. Then tunatoka hapo, Neema ni kumsikiza tu, anamsikiza like saa anashindwa atajibu ajibu nini. Yeye anamsikiza tu like she's just giving her an ear but her respond anything. Tunatoka hapo, tunapata sasa kina Amani wameingia na Mark pia yeye, wanaanza kusalimiana hapo. Jojo pia yeye ameingia. Akaanza kusemekana ati sasa ni nani atabaki cause Neema na of course lazima aende home kwanza afreshen up na aweze kulala. Jojo akaanza kusema well, I'm Jojo. I've heard a lot about nani anaitwa Mama ya Amani Rachel akaanza kusema oh, nimekujua Jojo, nimesikia a lot about you from Joseph. Na yeye Jojo anamwambia hata mimi nimesikia maneno yako mingi sana kutoka kwa huyo huyo Joseph tu bado. So wanafurahia, inasemekana sasa Jojo akajitolea akasema sasa it's her turn, ni yeye atafanya nini? Ni yeye atakalisha mama Joseph hosi. Na yeye sasa Rachel kuna vile anang'oa hapo anasema ati why is it that sahi wanamchukulia kama yeye ni mtoto or something, they are making her feel embarrassed kwa sababu yeye mwenyewe hana issue yoyote sahi. Na furthermore ati kuna madaktari na manurses, so she's going to be okay. But wao wana insist no, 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 no. Huwezi baki bila mtu yoyote wa kukusaidia, bila mtu yoyote wa kukusaidia. Sawa. Tunatoka hapo tunapata Eddie wako na ule business partner mwenzake, so wanaanza kuangalia stori za pool. Inasemekana ati hiyo inaitwaje, hiyo business yao kufanya advertisement kuna vile itakuwa tricky, but watajua vile watafanya. Huyo mwingine anamwambia usijali, nitakuonyesha vile tutaihandle at a fair price. Kuna jamaa anajua anafanyanga. Sawa. Anapigiwa simu, kuna vile anaonekana akibehave weird but hasemi anything. Eh? Na yeye ndiye anaamua kupigia Neema kumwambia ati akujie ile pesa yake. Neema anamwambia for real. Sasa tunasikia Eddie akijibu for real, shapta do kuja uchukue. Sawa. Na hivyo ndivyo story iliisha. Sasa tutaona kesho sasa vile itaji unfold ya Monday. Good night guys.